Stori ambazo zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na stori ambayo inamhusu Harmonize na Kajala. Wawili hao washawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini msanii huyo wa Bongo Flava ameendelea kulitamani kurudi kwenye penzi hilo lililokuwa lake yeye na Kajala, lakini alivyoachana na Kajala alikuwa na mzungu mwingine ambaye ni Briana. Sasa siku za hivi karibuni ameonekana kutaka kumrudia Kajala na kuachana na huyo wa kuitwa Briana, na situation hiyo imechukua vichwa vya habari vingi sana kwenye mitandao, lakini pia aishaweka gadi bango huyu kwa ajili ya huyo Kajala kuweza kumrudisha, lakini hapo katikati alikuwa yuko na Briana. Sasa siku kadhaa zilizopita huko nyuma alionekana kabisa akimzawadia gari aina ya Range Rover huyo wa kuitwa Kajala, lakini Kajala hakuonyesha reaction yoyote ya kwamba gari hilo analipokea au la. Lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii tena msanii huyo ameweza kuonyesha gari jingine aina ya Range Rover na amelidedicate kwa Kajala tena, na anasema magari hayo ananunua kutokea huko South Africa, japo ni mtoto wa maskini, lakini anajaribu kuonyesha ni jinsi gani anahitaji msamaha kutoka kwake Kajala. Usiku wa kuamkia siku hii ya leo, msanii huyo wa Bongo Flava ameonekana akiwa yuko studio, na studio huko anaimba wimbo wa mapenzi, na katika wimbo huo na kwa kionjo uweze kukisikiliza, utagundua anamtaja Briana mwandani, lakini pia anamtaja Kajala. Je, anataka awaoe wote au inakuwaje? Lakini ukiangalia pia katika situation ambayo anaandika wimbo huo, ameweza kuandika mistari ambayo inasema kwamba kabla ya kukutana na Briana kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda, na tunafahamu kabisa mwanamke huyo ni Kajala. Je, huenda anajaribu kutumia wimbo tena mwingine kwa ajili ya Kajala au anaamua kumwimbia Briana? Hapo kuna utata. Acha nikuwekee kionjo hicho uweze kukisikia.
Tunagombana hapa kati kabla nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana hapa kati kabla jaja Briana, kuna bidada tulipendana na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Oh, ah, oh, ah, ah. Oh, ah, oh, ah, ah.
Hakikisha tu umesubscribe, kucomment pamoja na kulike. Kumbuka unapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Uko na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.